Yani matukio yote ni, yani unajua ni surprise. Yani matukio mapya ambayo yamekuwa kama hilo sasa.
Ali, kuna surprise nyingine hapo. Kuna surprise nyingine.
Eh
Umeona matukio hayo sasa.
Ahmed Ally huyo.
bwana we.
Unaona?
Ahmed Ally huyo.
Ahmed Ally.
Wana Simba
Hilo ndio semaji la CAF.
Woyo woyo woyo! Nimewaona, nimewaona, mmejaa, mmeifata Simba yenu. Ninyi ni wa thamani sana, hakuna wa kufanana na nyinyi. Nyie ni watu bora sana, nyie ni mashabiki wa maana kuliko mashabiki wote duniani. Mna hatari, mna balaa, hamna mfano wenu. Twende hapa.
Ahmed, Ahmed. Ahmed, Ahmed.
Wa Simba, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmedy Ally akijiita semaji la CAF, akijiita semaji la bilioni 26.1. Katika vitu ambavyo anasisitiza Ahmed ni kwamba ile nukta moja usiache, ina thamani kubwa mno. Ameingia kwa staili yake na hakika ni miongoni mwa watu ambao mimi nasema wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika Simba Day na kwa kile ambacho kinaonekana kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali na Tobias, mnaweza mkani prove wrong.
Amethibitisha, amefanikisha kwa sababu moja kati ya kampeni ambazo amekuwa akifanya, hata ile kampeni aliyokuwa Mbagala siku ya ufunguzi, uliona jinsi ambavyo anavyohusisha. Unajua kikubwa ambacho kwa wanachama na wapenzi huwa ni mpenzi kuhusishwa moja kwa moja, yani kufeel kwamba yeye ni part and parcel ya timu, kwamba ile timu ni ya kwake, yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo umeona kabisa hata wapenzi na washabiki yani wana enjoy. Na moja kati ya tukio ambalo ulikuwa umeniuliza hapa katika vitu ambavyo yani ni surprise, ni moja kati ya matukio ambayo yamehusisha vijana. Wale vijana chini ya miaka wengi miaka 12, miaka 13, vijana wa halaiki wale.
Vijana wa halaiki
Kwa kweli yale matukio ni miongoni mwa matukio ambayo huwa yanasaidia sana, kwa sababu unajua kwenye training, hata kwenye training katika michezo umri kama ule waga ni train to enjoy. Yaani unawafundisha watoto wa enjoy. Sasa leo hii ana enjoy. Mwaka 2030 tukiwa hai, wala watoto waambia nini kuhusiana na timu ambayo leo walikuwa wana enjoy.
Hauwezi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia kwanza kuhamasisha vijana, lakini pia vinatengeneza taswira halisi ya ukubwa wa klabu kama hiyo ambayo leo hii tunazungumza imefanikisha kuweza kujaza uwanja watu tangia saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo kwa kweli ni miongoni mwa matukio ambayo kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele, kama hili ni tukio la 14, yani pamekuwa na mwendelezo kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele.
Imekuwa ni siku kuu kabisa, Tobias Sebastian, ni siku kuu.
Sahihi kabisa. Ukiondoa yale matamasha makubwa ya kinchi, hautaacha kulitaja tamasha hili la Simba.
Mwaka wa 14 huu sasa.
Nikisema wana Simba, uwanja mzima nisikie oh, wana Simba. Sijasikia wana Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba. Asante sana. Hili ndiyo tamasha la mpira wa miguu pekee Tanzania. Mengine yote mnayoyaona ni mabonanza tu. Juzi juzi mmeshuhudia mauzauza, leo mnashuhudia tamasha kweli. Asanteni sana wana Simba. Jambo letu ni moja tu, kuwatambulisha magwiji ambao wanakwenda kutuwakilisha msimu ujao wa mashindano. Lakini kabla ya kwenda huko, niwaombe wana Simba kwa sekunde 10 tusimame, tutoe salamu za rambirambi kwa shujaa wetu, kwa gwiji wetu Idi Suleiman almaarufu Meya, mchezaji wetu wa zamani ambaye amefariki dunia hii leo asubuhi. Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kaburi. Amefanya mengi makubwa ndani ya Simba, amefanya mengi mazuri ndani ya Simba, lakini safari yake ya maisha imeishia leo. Sekunde 30 kwa kumwombea Meya. Asanteni sana. Mkiwa mmesimama hapo hapo, mkiwa mmesimama hivyo hivyo, wote mnakumbuka mwaka jana kwenye steji hii tulikuwa na mwana Simba mwenzetu, Simba kweli kweli, Profesa J, ambaye hivi sasa yupo kitandani anaugua. Tutumie sekunde 5 kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, lakini vile vile na kwa wanasimba wote ambao muda huu wangetamani kuwa hapa Benjamin Mkapa, lakini maradhi yanawasumbua. Asanteni sana. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Asanteni wana Simba. Kabla ya kuanza kuwatambulisha nyota wetu ambao wanakwenda kutufanyia kazi msimu ujao, wote mnafahamu na wote mnajua ya kwamba tuliwapa mkono wa kwaheri wachezaji wetu watatu ambao wamekuwa nembo na alama ya mafanikio ya Simba kwa miaka 4. Safari yao ya utumishi ndani ya Simba imekamilika rasmi, na kwa mantiki hiyo tumeachana nao rasmi, lakini hawawezi kuondoka hivi hivi pasina kuwapa heshima, pasina kuwatukuza kutokana na kile ambacho wamekifanya ndani ya klabu yetu ya Simba. Na kwa mantiki hiyo basi nimuite MK14 Meddie Kagere, Terminator, kifaru cha Kinyarwanda, mwamba kweli kweli, amewalaza, amewaliza, amewaumiza, lakini kwetu ilikuwa ni furaha.
Hey, hey, yo,
Pamoja naye nimlete kwenu Tadeo Lwanga. Kila mwana Simba anamkumbuka vema, aliwapelekea sindano pale Kigoma, wakatoa sauti ya uchungu.
Leo tunawaaga rasmi mashujaa wetu, software engineer, mchezaji msomi kuliko wote Tanzania, Tadeo Lwanga. Asante Kagere, asante Lwanga, asante Kagere, asante Lwanga. Ninyi ni mashujaa na daima tutawakumbuka na daima tutawapenda. Mmetupa mataji 4 mfululizo. Amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania mara 2 mfululizo, haijawahi kutokea. Kifaru cha Kinyarwanda MK14 Terminator ameweza kufanya hivyo. Ni yeye pekee, ni yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kufanya hivyo. Ni mchezaji wa Simba pekee ndio anaweza kufanya balaa hilo. Lakini yote kwa yote, muda umemuondoa Simba Sports Club, lakini maisha yake yote atasalia kuwa mnyama, na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu anakoenda aendelee kufanya makubwa zaidi. Wakati Meddie Kagere na Tadeo Lwanga wanawaaga mashabiki wa Simba, na mfumo huu wa kuaga mashabiki ama mashabiki kuwaaga wachezaji wao unafanyika Simba Sports peke yake. Wengine wakiachana na mchezaji wanamsingizia alikwenda disco, lakini Simba tunaheshimu maisha ya watu, tunawaaga kwa heshima. Wakati Meddie Kagere na Tadeo Lwanga wanaaga na tutawapa zawadi zao hapa, umefika muda na wasaa wa kuanza kutambulisha silaha zetu, kuanza kutambulisha walume ambao msimu ujao wanakwenda kufanya balaa kubwa. Mabibi na mabwana, niruhusuni nianze kutambulisha mmoja baada mmoja. Mabibi na mabwana, mko tayari? Mko tayari? Niwalete, niwashushe? Ni balaa kubwa, ni balaa kubwa watu tuliokuwa nao msimu huu. Watu tuliokuwa nao msimu huu watachanganyikiwa mpaka wafungiwe wote. Ndiyo kwanza tumeanza, ndiyo kwanza tumeanza. Hii ndiyo Simba Day. Tukitoka hapa tunakutana tarehe 13, huko nako watatueleza. Wanasimba, mmeenjoy, mmeridhika, mmefurahi. Hiyo ndio Simba, haina mbambamba na wala hatuna kazi mbovu. Tukisema tunaandaa jambo, tunaandaa kitu kwa levo za kimataifa. Hatuungiungi mwana.
Asante Kagere, asante Tadeo Lwanga. Heshima yenu ndani ya mioyo ya wanasimba itasalia milele na milele. Lakini vile vile mwamba mwingine Chris Kope Mushimba Mugalu naye tunamwaga rasmi hii leo. Bahati mbaya hayuko nasi hapa uwanjani, lakini daima na milele Chris Mugalu atasalia kwenye mioyo ya wanasimba, atasalia kuwa Simba. Ametufanyia mengi makubwa na mengi mazuri. Amefika our engineer, msomi pekee aliyekuwa anacheza katika ligi ya Tanzania. Yule mliyemsikia juzi hajamaliza chuo kikuu, ametoroka chuo. Tadeo Lwanga, wanasimba wanataka kusikia neno moja kutoka kwako.
Simba! Simba! I don't hear you guys. Simba! I want to take this opportunity to thank you all, starting from the president of Simba, Mr. Mo Dewji, the chairman and all the board members. Thank you for the opportunity you gave me. Thank you very much. Asante sana. I've enjoyed you guys. I've had one of my best times here. Thank you very much. And I wish you all the best. Kila la heri.
Asante Tadeo Lwanga, pokea zawadi yako kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Asante Lwanga, nenda kaitundike sebuleni yako kwako, itasalia kumbukumbu katika maisha yako. Wakati tunakisubiri kifaru cha Kinyarwanda, nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi Musa Zungu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mnyama kweli kweli huyo, ni simba kweli kweli huyo, hajifichi na wala haogopi kusema yeye ni simba. Tunakupenda sana Musa Zungu. Lakini vile vile tunaye mgeni maalum ambaye ni kaka yangu Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa chama tawala cha CCM. Tunakupenda sana, asante kwa kuja, endelea kufurahia Simba Day. Lakini vile vile tamasha hili ni kubwa, lina watu wakubwa wa Afrika hii. Tuko naye Alex Song, lakini vile vile tuko na Solomon Kalou. Hiyo ni EPL, hiyo ni EPL ndani ya Simba Day. Hiyo ni EPL ndani ya Simba Day. Wamefanya balaa kubwa pale Arsenal, Chelsea, Barcelona, na leo tuko nao ndani ya Simba Day. Wamekuja na timu yao ya Atosola. Welcome once again Alex Song. Welcome more and more Solomon Kalou. We love you and welcome you This is Simba. Enjoy to be here. Juzi kwenye mauzauza tulimwona bondia ambaye anaongoza kwa kupigwa Tanzania. Sasa mbabe wake Shabani Kaoneka, mnyama yule pale. Hatuna mabondia wa ugwa ugwa, hatuna mabondia dhaifu, hatuna mnyonge. Simba Sports Club kiboko yao Shabani Kaoneka, mnyama yule pale, na bado akitaka tena marudio, piga ua. Siku nyingine akome kukuzoea wewe. Ndio Shabani Kaoneka, mnyama kweli kweli. Kifaru cha Kinyarwanda kimefika hapa, naye tunampa dakika moja ya kusema asante kwa mashabiki wa Simba, kisha tutampa zawadi yake.
This is nawashukuru sana nyi wote mashabiki wapenzi wangu wote na Simba kwa ujumla na viongozi wote, nawashukuru sana. Asanteni kwa muda wote tukiwa pamoja, na nina shukrani sana muda wote tulifanikiwa kupata vitu vizuri zaidi. Nitakuwa nanyi si wote muda wote, nitakuwa pamoja na timu ya Simba. Thank you so much and I'm grateful for all the time we had together. Shukran sana.
Asante Meddie Kagere. Maneno yamekuwa mazito kutoka hii leo. Asante Kagere. Miaka 5, ubingwa mara 4, robo fainali 3 za CAF. Ni miguu yake na kichwa chake zimetufikisha katika mafanikio hayo. Tunakupenda sana, asante sana. Leo ni siku ngumu, ni siku ya uchungu kwa Meddie Kagere, na alisema Celine Dion, hakuna neno lenye uchungu kama neno la kwaheri. Asante Kagere, asante Lwanga, asante Mugalu. Maisha yanaendelea. Na sasa, ladies and gentlemen, umefika ule wasaa, umefika ule muda wetu, umefika nyakati yetu, muda wa kwenda kutambulisha wale watu ambao msimu ujao wanakwenda kutupigania, wanakwenda kutuwakilisha. Na kwa kuanza, Wana Simba, wana Simba, wana Simba, mna hatari, mna hatari, mna hatari bwana. Sasa ndo ule muda wetu, na kwa kuanza tuanze kwa kuwaita kwa pamoja benchi Zima la ufundi la Simba ambao linaongozwa na kocha mkuu Zoran Maki na wasaidizi wake mtaalam Selemani Matola, lakini vile vile akisaidiwa na Sbai Karim. Benchi letu lote la ufundi sehemu kubwa ni jipya, na niwahakikishie wana Simba, safari hii tumeleta kocha kweli, tumeleta wataalamu kweli, na hatuongei sana, mtashuhudia wenyewe mipango ikianza. Lakini vile vile technical bench lina madaktari wawili, Dr. Edwin pamoja na Farid Karim, bila kumsahau mtathmini wa ufundi Calvin Mavunga pamoja na mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman. Mabibi na mabwana, nataka nisikie shangwe la kutosha wakati huu nikiwaleta kwenu technical bench, technical bench, benchi la ufundi la klabu ya Simba, mtaalamu Zoran Maki akiwaongoza vijana wake. Balaa kubwa msimu ujao, maji wataitamma. Wa mbele ni Zoran Maki kutoka Serbia, ni mtaalamu kweli kweli, akifuatiwa na Sbai Karim kutoka Tunisia, kocha msaidizi, lakini vile vile ni kocha wa viungo. Wa nyuma yake mnamjua, mtoto wa nyumbani, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe, amecheza na sasa anafundisha, ni Selemani Matola. Ana mataji zaidi ya 10 kwenye kichwa chake, na kwa upekee kabisa, inawezekana hamna taarifa ya kutosha. Sogea Patrick Raymond. Miaka mingi nyuma, wachezaji wengi wa Kitanzania mnaoona sasa wamekula ugali wake. Alikuwa akimaliza mazoezi Kinesi, anawachukua wakina Mkude, wakina Ajibu, wakina Chanongo, anawachukua wote, anakwenda nao nyumbani kwao. Mke wake anapika ugali, wanakula, wanapumzika na jioni wanarudi mazoezini. Asilimia kubwa ya wachezaji mnaoona leo kwenye ligi ya Tanzania wameishi nyumbani kwake. Ni Patrick Rweyemamu, ni meneja mwenye mafanikio kuliko mameneja wote Tanzania. Kelele hazitoshi. Asanteni sana, asanteni sana. Ukimjua mtu utamuheshimu. Ndio maana nimewapa historia hiyo, msimchukulie poa poa. Ni mtu wa maana kweli kweli ndani ya Simba, na wewe pia ni mtu wa maana, usijisikie vibaya. Sasa umefika muda wa kuleta mchezaji mmoja baada ya mwingine. Si mko tayari? Tuna hazina kubwa ya magolikipa vijana, na huyu ni Tanzania wani wa baadaye. Nimlete kwenu Feruz Ahmed. Kariri hilo jina, kariri hilo jina, anaitwa Feruz Ahmed, balaa kubwa la baadaye.
Baada ya Feruz, hazina nyingine ya magolikipa Tanzania iko Simba Sports Club. Ali Salim, naomba uje, bado tunaendelea kukupika, muda si mrefu taifa litakula matunda yako. Licha ya kwamba ni kipa namba 3 wa Simba, lakini Ali Salim akienda vilabu vyote vya ligi ya Tanzania anakuwa ni kipa namba 1. Karibu mzee wangu. Sasa ni wakati wa kumleta Mwaisa Mtumbadi, golikipa bora wa pili Tanzania. Wa kwanza nitawaambia Beno Kakolanya. Ukimwona kama hataki vile, lakini mweke golini, ana balaa. Sasa umefika muda. Wacha niwaibie siri. Baada ya mkataba wake kumalizika, kuna timu moja ikamfuata ikamhitaji, akawaambia sikilizeni nyie, pamoja na hela zenu nyingi, lakini mimi kipa wa mjini siwezi kwenda kudaka shamba. Yaani mimi na tikiti maji wote tukae shamba. Akagoma na amebaki Simba Sports Club kwa miaka mitatu mingine, kwa miaka mitatu mingine, kwa miaka mitatu mingine. Tanzania 1, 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 Tanzania 1. Hakuna kama yeye. Timu zote zinahangaika kwenda kutafuta makipa nje ya nchi. Sisi tuna mtoto kutoka Morogoro na tunajidai. Nchi hii kuna namba 2 bora wawili tu, wawili tu, na wote wako Simba. Kijana kutoka Mwanza aliyekulia katika misingi bora ya soka, Israel, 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 Israel Mtoaro, Israel Mtoaro, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, wewe anapanda anashuka. Israel Patrick Mwenda, karibu sana, ana hatari, waulize Orlando. Haijawahi kutokea Tanzania hii, haijawahi kutokea Tanzania hii, haijawahi kutokea Tanzania hii mchezaji wa Kitanzania kupiga pasi ikazaa goli bora la mwaka tangu nchi hii imeumbwa, tangu nchi hii imeanzishwa. Lakini imewezekana, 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 imewezekana. Huyu hapo mwamba, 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 huyu hapo. Baba Esther Shomari Kapombe ni mali yetu, ni mali yetu. Mguu wake wa kushoto pale pale alipiga cross, imezaa goli bora la mwaka, imezaa goli bora la mwaka. Haijawahi kutokea Tanzania. Ni yeye, ni yeye, ni Shomari Kapombe, ni Shomari Kapombe, ni Show Me the Way. Hatujamaliza, hatujamaliza. Naomba umlete kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Gadiel Michael, Gadiel Michael, Gadiel Michael, Gadiel Mbaga, Gadiel Mbaga, Gadiel Karamagi, Gadiel Michael Mbaga Karamagi. Gadiel Michael Mbaga Karamagi. Gadiel Michael Mbaga Karamagi. Huyu hapo, mbavu ya kushoto, mbavu ya kumeza, ana balaa. Mchezaji pekee Tanzania hii aliyekwenda mapumziko Dubai, peke yake Tanzania hii aliyekwenda kurelax Dubai, peke yake alikwenda kupumzika Dubai. Wengine wote walienda kukata kuni. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. M15, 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 M15. Mali yetu hiyo, mali yetu hiyo, mali yetu hiyo. Mohamed Hussein Tshabalala ana balaa, mweke kushoto uone kazi yake, utahitaji kumwongezea mshahara. Mabibi na mabwana, tumechoka, tuendelee. Asanteni sana, mnanipa nguvu na ujasiri. Naomba umlete sasa, naomba umlete sasa, naomba umlete mchezaji ambaye yeye tumemsajili msimu huu, ni mtu mpya na bara lake tunalijua sisi. Nasor, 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 Nasor. Ni yeye huyo. Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza namba 4, anacheza namba 5, anacheza kiungo na mambo yakiwa magumu anacheza vile vile nafasi ya ushambuliaji. Wote hapa mmeshawahi kula mua, wote hapa mmeshawahi kula mua. Kama kuna mtu hajawahi kula mua, anyooshe kidole juu. Unapokula mua, utamu unaoanza nao ndio ambao utamaliza nao. Na hapa ndani ya Simba Sports Club tuna mtu kama mua, tuna mtu kama mua. Naomba mlete Erasto, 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 Erasto. Huyu hapo huyo, tangu ameingia Simba miaka 5 iliyopita amebaki kwenye ubora huo huo. Tangu ameanza kucheza Livingstone, akaenda Uganda, akarudi Chamazi na sasa yuko Simba kwenye ubora ule ule. Ni mtu pekee Erasto Nyoni anaweza kudumu kwenye ubora ule ule, ndio maana nasema ni kama mua. Kenneth Wilson Juma, bwana harusi, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini. Huyu hapo mwamba kweli kweli, huyu hapo, huyo huyo Kennedy, Kennedy ameoa juzi, msimzoee sana. Kennedy huyu hapo, Kennedy huyu hapo, central defender. Tuna mtu kama huyu Simba, hatari yake ni balaa. Naomba mlete MVP wa Kenya, MVP wa Kenya, beki pekee ambaye amewahi kuwa mchezaji bora kutoka Kenya. Huyu hapo, bonge la baba, nusu mtu nusu chuma, nusu mtu nusu chuma, Joash Onyango, Joash Ochieng Onyango, huyu hapo huyo tunaye hapa kwa miaka 2 ijayo, kwa miaka 2 ijayo. Aliwaliza pale, aliwaliza pale, kama wamesahau, maana wanakumbuka, wana shida na kumbukumbu. Maana wana Simba safari hii tumeleta beki la hatari, beki la balaa, mrefu, anakaba, anazuia, anashambulia. Huyo kutoka huyo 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 Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara kutoka Ivory Coast, Ouattara kutoka Ivory Coast. Ana balaa huyo, ana balaa huyo, ana balaa huyo. Karibu sana nyumbani Mohamed Ouattara. Hapa ndio Simba. Niwaambieni kuna beki bora ameshinda tuzo ya beki bora katika nchi mbili tofauti, Tanzania na Kongo, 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 Tanzania na Kongo. We wachape, wachape. Ah. Inonga Baka, Inonga Baka. Ai, ai, wewe. Wewe una balaa, wewe ni balaa, wewe sio mkongo wa kuungaunga, wewe ni mkongo kweli. Ana miaka 6 ndani ya Simba, ana miaka 6 ndani ya Simba, ana miaka 6 ndani ya Simba, na hayupo hapa kwa sababu ya kupigiwa kura, yuko hapa kwa ajili ya ubora wake. Tangu ameitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza hajawahi kutemwa. Naomba umlete kijana kutoka Kigoma, kijana mdogo mwenye nidhamu, mwenye utulivu, Mzamiru Yassin. Tumemwongezea mkataba, tumemwongezea mkataba, tunaye kwa miaka 2 ijaye. Walimuita jina, wanamuita nani? Wanamuita nani? Hii hapa ni kabari yao. Hii hapa ni kabari yao. Hii hapa ni kabari yao. Wanaikumbuka pale Arusha aliwakata kutoka Nigeria, kutoka Nigeria, Victor Akpan, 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 Akpan. Na amenenepa baada ya kuja Simba na amenawiri. Mzee wangu mzee Mguto, asante kwa kutupa Victor, amependeza. Asante sana mzee Mguto, asante kwa kutuuzia Victor, amependeza. Na bado naomba wote tusimame, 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 wote tusimame. Nani anatoka? Nani anatoka? Nani anatoka? Nani anatoka? Nungunungu, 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 nungunungu. Hii ni Simba Day ya 12 ya Nungunungu. Ni Simba Day ya 12 ya Nungunungu. Simba Day tumetimiza miaka 14. Nungunungu hii ni ya 12. Haijawahi kutokea tangu karne ya 21 ingie mchezaji kukaa Simba kwa miaka 12 kwa ubora ule ule. Asante Nungunungu. Sadio, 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 Sadio. Asante baba, mashine kutoka Mali. Ukiwauliza CAF watakwambia hivi, huyo ni future promising player, maana yake ni mchezaji bora ajaye wa Afrika, yuko Simba kutoka Malawi. Peter Banda, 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 Peter.
Peter Banda, Peter Banda ana hatari huyo, ana hatari huyo. Wakati Peter Banda, Jimson Steven Mwanuke, njoo mdogo wangu, njoo, endelea kukua ndani ya Simba, bala lako watalielewa hivi punde. Huyu hapo huyo, kama ongei tu, lakini ukimkuta ananung'unika usiku, ana hatari huyo kwenye simu. Kwanza ncheke, nimlete, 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 nimlete. Ni mchezaji pekee ambaye anaitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana. Huyu hapo huyo Augustine Okra, Augustine Okra, huyu hapo huyo Balayo, Balayo atawaua, atawaua huyu, atawaua msimu ujao, atawatoa roho, ana hatari huyu. Shauri yenu. Mnayemleta sasa, msimu uliopita ndiyo top scorer wa timu, alifunga mabao 8. Mlete Kibu, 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 Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng. Amebadilisha staili ya nyele, mtakoma mwaka huu. Ebane, amewasumbua sana Zambia, tukasema inatosha, wacha kuwasumbua wa Zambia, njoo wasumbue na Wabongo. Tukamleta Moses, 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 Moses. Atafunga sana huyu, atafunga sana, atafunga sana. Nataka watu wote tuimbe, nataka watu wote tuimbe. Johnny, Johnny,
Yes, Papa.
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 Johnny, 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 Johnny.
Yes, Papa.
Huyu hapo huyo mtoto wa Adamu Chomvi amefika. Ebane, tuna mtu mmoja hatari sana, usimchukulie poa. Ana akili, ana akili ya kichwani, ana akili ya mguu, ana vision, ana mikimbio ya hatari. Si mwingine, si mwingine, si mwingine ni Habib Haji Kiombo, Habib Haji Kiombo, Habib Haji Kiombo, Habib Haji Kiombo, Habib Haji Kiombo. Huyu bado mdogo na ana balaa zito. Huyu ni New Boko. Kama kuna mchezaji amewatesa wenzie Tanzania hii kwa chenga za maudhi, kwa chenga za kukera, kwa magoli ya hatari, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Mwamba, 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 mwamba. Oh, mwamba, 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 mwamba. Amenyoa kipara kuonesha yuko serious. Amenyoa kipara, hataki kupoteza muda na kuchana nywele.
Okwa.
Tunaendelea, bado bado, mchague wenyewe, muendelee kuangalia vifaa vyetu au mzime TV, lakini hatujamaliza, hatujamaliza. Pale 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 pale, akiwa na timu yake, akiwa na timu yake, akiwa na timu yake kutoka Nigeria. Huyu hapo huyo Nelson Okwa, Nelson Okwa, Nelson Okwa ana balaa, ana balaa, anajua mpira huyo, anajua mpira huyo, anajua mpira huyo, huyo huyo, usimuone mfupi, ana hatari huyo. Wewe wewe wewe, hatujamaliza.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete mzungu, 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 mlete mzungu. Mmemwona eh? Mmemwona eh? Sasa wale mabeki mashoti, wale mabeki wafupi wajiandae, yule pale, yule pale. Alafu sio mzungu kichaa wala sio mzungu poli, ni mzungu kweli. Ngo!
Paul Makeup on the beat.
Haya,
Hatuwezi onana, wanangu genge sana, mwanzo alituona loko sana, tunakiwasha ndo maana tunakalisha kama kawa kama dawa, tunakalisha kama kawa kama.
Hayo ni mahaba. Baba ameshindwa kujishikilia, ameshindwa kujizuia. Kile pale ni kiatu cha goli bora la mwaka la Afrika katika magoli zaidi ya 2000 yaliyofungwa msimu uliopita. Lile pale ndiyo goli bora ambalo alifunga pale, cross ilitoka hapa, ilipigwa hapa na Shomari Kapombe, ikazaa goli bora la mwaka. Ukitaka kujua kufunga goli kwenye michuano ya Afrika ni kazi ngumu. Kuna timu mwaka jana imeshiriki michuano ya Afrika hawajapata goli hata moja. Goli bora liko Simba, kiatu kiko Simba, na bado tutaendelea kufanya mabalaa makubwa zaidi msimu ujao. Sasa wana Simba, tusimame tuwaambie wachezaji wetu nini tunataka msimu uliopita, msimu ujao. Nitakachosema mnarudia. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote. Nitakachosema mnarudia. Nyinyi hampati muda wa kuzungumza na hawa, leo mnazungumza nao. Nataka muambie hivi, tunataka, sijasikia, semeni kwa pamoja, tunataka, tunataka, tunataka ubingwa. Wamesikia kauli yenu, na sasa